Mchezo. John Raphael Bocco iza mpira, weka cross ndani, cheza Abdul Karim, mpira umemponyoka, bado amefanya madhambi, penalty! Abdul Karim Sise amefanya madhambi na kuonyeshwa kadi ya njano, penalty, mpira uliomponyoka ulikuwa unaelekea kwa
Namna yake ya kurejesha mpira, tazama namna ambavyo ilikuwa ikawa ni kama uko katika umiliki wa ASEC Mimosas.
Kapombe. Ongurumapo Simba mcheza nani anajipukuta, sitaki uchafu, anajipukuta uchafu, siwasikii. Nahitaji shangwe zaidi, nahitaji shangwe zaidi. Mchwa hawezi kuangushwa na kichuguu chake. Kupotea njia wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi ni rahisi, unateleza. Nyumba ya udongo ni ngumu kuhimili vishindo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika ardhi ya nyumbani, dimba la Benjamin Mkapa, wanawaamsha mashabiki kwa mara nyingine tena. Shomari Kapombe, Simba 2 ASEC Mimosas 1.
Faida ya kuingia mshambuliaji wa muda mrefu katika kikosi cha Simba, lakini pia nahodha wa kikosi cha Simba John Raphael Bocco inaonekana akisaidia shinikizo ambalo limempelekea Muhiru kufanyiwa madhambi na penalty ikapatikana. Tazama namna ambavyo aliupeleka mpira, alikwenda Abdulkarim Sis upande ambao mpira ulikwenda, lakini akapishana na mpira wa Shomari Kapombe ambapo yeye alikwenda chini, mpira ukaenda juu, Simba wakipata faida ya kuongeza bao jingine, bao la pili, bao ambalo linawaweka katika uongozi.